Namba mbili, uwepo wa Mungu unakuwepo muda wote. The presence of God exists all the time. Ukishatenga eneo lako ndani ya nyumba yako, ndani ya familia, kwamba jamani, mahali hapa ni mahala maalum ambapo tunamuomba Mungu, hata kama ni sebuleni, hata kama ni chumbani kwako, patakase. Ndiyo Mungu, nahitaji sasa niwe nakuitia hapa. Huwezi ukawa na sehemu ya kumuitia Mungu ambapo ni kanisani palipotakaswa, alafu ndani ya nyumba yako hakuna eneo ambalo umelitakasa maalum kwa ajili ya kumuita Mungu. Ni maalum kwa ajili ya kukaa, kwa ajili ya kulala, kwa ajili ya kutunza vyombo. Cha kwanza unachotakiwa kukifanya ili ukutane na uso wa Mungu uso kwa uso, kama Musa alivyokutana na Mungu, tengeneza madhabahu ndani ya nyumba. Tengeneza madhabahu ndani ya nyumba, na ijulikane kabisa kwamba katika kiti hiki nikipiga magoti kumuita Mungu, weka imani kwamba mahali hapa Mungu atanisikia. Katika kona hii nikipiga magoti kumuita Mungu, mahali hapa Mungu ananisikia. Usiombee kila mahali. Unamwona Ibrahimu kila mahali alipokuwa anakwenda alikuwa anatafuta eneo maalum analifanya kuwa madhabahu. Sasa tunataka tuchukue neema ya Daniel. Tumesema tutengeneze mazingira ya maombi. Daniel 9 mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Biblia inasema, nami nilipokuwa nikisema, nikiomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, yule mtu Gabrieli.